Mtazamaji wa Ayoma TV bwana, tupo mkoani Tanga, mchezo kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union, na hapa tumekutana na Mama Bocco bwana katika viwanja hivi vya Mkwakwani, atuambie amejiandaaje kama shabiki wa Simba kuanikiza kile ambacho wanakita kwenda kutafuta alama tatu dhidi ya Coastal Union wana Mangush. Mama Bocco, habari yako kwanza?
Salama za saizi.
Salama. Shikamoo.
Maaba, kwema.
Kwema. Bwana, leo kuna mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union na ndio mmeingia. Tegemee nini leo wekundu wa Msimbazi?
Leo kwa mechi ya leo, kwa mimi ninavyoiona, lazima tuwapige, tutawafunga 2-0 Coastal Union.
Coast ya tishi leo wapo Mkwakwani nyumbani kwao.
Kwa sisi tunaona hatutishi kwa sababu tuko vizuri na tumejipanga. Lazima tuwababue.
Kwa Coast ya sumbueni nyinyi.
Yaani hawatusumbui hata kidogo.
Mechi iliyopita wametoa sare pale Benjamin William Mkapa. Wenyewe na hapa nasema hapa ni machinjioni hapa Mkwakwani. Mnyama ajiandae vizuri akija hapa.
Na ndio maana nikakwambia tumeshajiandaa, hawezi akatutoa, yani tunamtoa tu.
Kwa hiyo mbio za ubingwa zipo, unaona matumaini yapo.
Matumaini yapo.
Matumaini yapo. Ubingwa upo pale pale.
Utakuwepo tu. Mbona bado hatuna haraka, utakuwepo tu.
Mbona kama tumeshaanza kupata mchecheto hivi?
Hatuna wasiwasi, mbona timu yetu tayari imeshajipanga. Imeshajipanga, hatuna wasiwasi. Tutaenda nao sawa tu. Tutauchukua ubingwa.
Umeona mtani?
Nimemuona.
Mtani bwana anaupiga mwingi bwana.
Kafanya jana vitu vyake, lakini kwa sisi hatutishiki. Sisi ndo kabali yao wa kimataifa, hawapati ubingwa wote hao.
Wanasema msimu huu bwana bidi mkubali tu bwana kwamba msimu huu bwana Fiston Mayele kila mechi anatetema.
Hatuwezi tukakubali kwa sababu bado hatujafika mwisho. Hatuwezi tukakubali.
Kwa mpaka
Tunaweza tukageuza game.
game ikabadilika.
Sisi ndo Simba bwana. Hatunaga tabu, hatuna haraka haraka. Si taratibu tu. Si umeona juzi tulivyomfanya mtu. Na ndo tunategemea, yani tunataka tuzidi kwenda hivyo hivyo.
Mkatoa kifurushi goli 4.
4G. Kwa hiyo yani tunapanga kwamba tutaendelea hivyo hivyo Simba tulivyoanza juzi na 4G, yani tutaendelea hivyo na tutakuwa vizuri. Wasipojiangalia tunaweza tukawapindua.
Kwa Coast wajiandae.
Sana, toa tunawapiga tu 2 leo.
Ila Yanga bwana wanatamba bwana, msimu huu bwana Simba muapishe. Msimu huu bwana wa kwao.
Waache watambe. Tunaweza tukawaonea tu imani tukaachia, kwani miaka mingapi? Lazima na wao kidogo tuwafurahishe, waache wapate ili wajitahidi tu lakini.
Matumaini liko kwa Azam FC kwenu nyinyi mkiona kwamba Azam FC inaweza ikawa kijingi kwa Young Africans. Lakini ni kama Young Africa wamezidi wamewashangaza pale Azam Complex. Hamkuelewa kinachoendelea pale Azam Complex.
Yanga wamenunua mechi. Wamenunua.
Kama goli halali yale.
Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Goli lina shida pale.
Wamenunua hela penalty na kuna mchezo walikuwa wanacheza. Yaani magoli yale kwa jana sio halali kabisa. Ni fojali fojali tu.
Goli la Mayele kununua lile Mama Bocco.
Ni fojali pia tu mimi naona.
Ile goli la Mayele alizungumziaje?
Nalizungumzia tu nimeona ni fojali, sio kwa Mayele anavyofungaga vile. Lile ni la fojali jana. Sio kama anavyofungaga kawaida yake.
Yaani mechi jana kama wameuthibitisha kwamba ushindi msimu huu ubingwa Jangwani.
Lakini kwa magoli ya jana sio haki.
Unakubali kwamba ubingwa wa Jangwani.
Ubingwa yeye anaweza akachukua, si ndio maana ninavyokuambia wajiangalie. Wakazane sana, tunaweza tukabadilisha matokeo. Kwani sisi ndio Simba, vijana wa Simba, tunaweza tukageuka tukawafyeka vile vile. Mimi naona tukiwafyeka, tukiwadondosha, naona watauana.
Kwa tumaini lipo kwa nani sasa hivi? Mnamtegemea nani akamwangushe mtani?
Sisi sasa hivi
Namungo. Matumaini yapo kwa Namungo au yapo kwa nani?
Namungo anaweza akajitahidi.
Au kwa Polisi?
Namungo anaweza akajitahidi kwa sababu Namungo na wakali, si unawajua watu wa huko.
Au yapo kwa Mbeya City?
Wakali wale. Namungo mimi naona watawababua tu.
Namungo ndio tumaini lipo kwa Namungo. Namungo ako vizuri. Pale Namungo kwa Yanga Afrika.
Watababuliwa.
Na mwenyewe dhidi ya tarehe 30 pale. Uko vizuri au mshaanza kupata pressure kidogo?
Tarehe sasa.
Kuona
Hamna, hatuna pressure, hatuna nini. Sisi tutacheza mpira na sisi hatuna habari ile ya kujivunavuna kama wao kwamba eti tutawababua sijui. Sisi tunanyamaza kimya, ila kazi tutaionyesha kwa Mkapa.
Kwa kama shughuli ipo tarehe 30.
Lupaso hiyo lazima tutawaonyesha. Sisi hatuna asili ya mdomo mdomo kusema. Wao ndo wanaongea oh Mayele Mayele, lakini sisi hatuongee kitu. Tarehe 30 tutawaonyesha.
Wana Yanga wanajiandaa kushangilia wateteme pale dhidi ya Simba tarehe 30 kama Mayele.
Wajiandae, lakini sisi hatuna mdomo mdomo, hatuongei. Sisi tutawaonyesha baba.
Ushindi upo.
Upo kama kawaida.
Bwana, leo Coast una matokeo yako yapo vipi? Unaona leo ngapi leo Mama Bocco?
Coast leo mimi nakwambia tunawafunga mbili. Tunawafunga mbili.
Mbili zinatosha. Mkwakwani hapa. Naondoka zenu kibabe.
Naulia hapa pa kwao. Lazima na sisi turudi na shangwe nyumbani.
Itakuwa vibaya sana kama mkaondoka kinyonge.
Sana tena tutaona aibu sana, lakini tutajitahidi.
Kwa Simba hii ya Pape Ousmane Sakho.
Kama ulikuwepo kuna Kanuti Inonga, yani kama kawaida.
Sadio Kanouté.
Kama kawaida.
Simba bwana mnagusa, tumepangiwa na Orlando Pirates bwana, mcheza nao wale. Orlando Pirates.
Hawana lolote wale.
Tunarudi Soweto, tuna South Africa kwa wale ndugu zao na Kaizer Chiefs wale wanapiga.
Hao wote baba unawataja, sisi tuko vizuri, tutawakanyaga. Si utaniambia?
Orlando Pirates.
Wote tutawakanyaga.
Bwana, ndugu zao na Kaizer Chiefs wanapewa siri ya ushindi.
Sisi hatuogopi, sisi hatuogopi kama kawaida yetu. Kama kawaida, si ndio bwana nakwambia sisi hatuna kutamba, mambo tunayaonyesha uwanjani.
Mnawataka Kaizer Chiefs.
Sana tu, sana tu.
Mnawataka nini Orlando Pirates?
Orlando hao tunawataka, Kaizer Chiefs tunawataka. Wote na tutawafanya vibaya. Au Kaizer Chiefs, Orlando wote tutawatengeneza.
Ndugu wale wanapeana siri ya ushindi.
Ndio hivyo. Lakini tutawafanyia sisi. Hawatuwezi. Mimi nakwambia tumeshajiandaa.
Mnajiandaa. Kwa msimu huu mpaka mnaona timu yako mpaka wapi?
Zetu hizi kuanzia hapa kwenda Moshi kurudi kufanya nini zote tunawababua. Yaani tuko vizuri.
Msimu huu.
Tuko vizuri sana.
Kombe la shirikisho mnachukua.
Tuko vizuri sana. Si wa kimataifa, si unatujua. Tuko vizuri sana.
Unaomba nini Simba anawaambia nini sasa?
Mashabiki. Na mimi mashabiki wa Simba watulie. Tutacheza vizuri, tutashinda na hizi timu zilizobaki mbele zote hatuziogopi. Tuna uhakika kwamba tutashinda.
Amuogopi.
Hatuogopi.
Kwa endelee tu kuanikiza ushindi. Ushindi upo.